Ahmed Aldina, nilipokea malalamiko kwamba nyumba hii ilikuwa inamilikiwa na Sheikh Mohamed Aldina na alifariki na aliacha wosia, na mimi nimeuona na ulisajiliwa Wizara ya Ardhi. Aliandika wosia na kumwachia mtu alisajili kwa msajili wa baadaye pia. Kwa hiyo nilikuwa na swali dogo tu, wakati mnafungua hizi kesi za mirathi mlipeleka wosia mahakamani?
Au kupelekwa wosia mahakamani.
Sasa kuna jambo umeliingia, ushataka kuwa msimamizi wa mirathi.
Huyu msimamizi ndio
Wosia wote.
ni mheshimiwa, samahani sana, mahakama ni muhimili wa nchi na ni muhimili mkubwa wa nchi. Sasa kesi inapokuwa mahakamani haitakiwi hata uende kituo cha polisi, haitakiwi hata uende huko kwako mheshimiwa, kwa sababu kesi iko ndani ya mahakama.
Hiyo sheria namba ngapi?
Sheria sijui, lakini ninavyojua mimi mahakama, kunapokuwa na kesi mahakamani haitakiwi mtu yani ile mahakama, mimi ninavyojua mimi kwamba mahakama, jambo linapokuwa mahakamani linaachwa mahakama walinanii, kwa sababu kulikuwa hakuna haja.
Ndio nitajie sasa, nitajie hicho kifungu cha sheria. Sasa unavyojua wewe, ndio nitajie sasa hicho kifungu cha sheria, sheria namba ngapi, ya sura gani?
Sheria mimi nazisikia, sizifahamu vizuri, lakini nazielewa kwa kupitia
Sasa ukishazielewa ndio nieleweshe na mimi nielewe.
sawa sawa, lakini ninavyojua mimi kwamba inapokuwa jambo mahakamani linaachwa mahakama iendelee na kazi yake.
Sasa unavyojua na mimi unijulishe na wao wajue kwamba sheria sura namba fulani, section fulani.
Sawa sawa. Hapo kwenye sura nitakwama hapo
Mimi issue yangu ni wosia wa marehemu. Sasa kazi ya msimamizi wa mirathi, na hii ni kwa Watanzania wote. Kazi ya msimamizi wa mirathi ni kugawa mali. Ila naona sana wasimamizi wa mirathi akishaingia tu kwenye hati kazi yake kuuza. Ukiwa msimamizi wa mirathi, kwa sababu marehemu hawezi kumiliki mali, kwa zile mali za marehemu anaingizwa kwanza msimamizi, ili msimamizi agawe. Kwa kugawa kuna pande mbili. Pande ya kwanza, marehemu aliyeacha wosia. Ukiwa msimamizi wa mirathi unachukua wosia wa marehemu. Kuna marehemu ambaye hajaacha wosia. Marehemu ambaye hajaacha wosia, mnaangalia sheria. Huyu je, alikuwa Muislamu, Kristo, alikuwa mtu wa mila? Unagawa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, au unagawa kwa mujibu wa sheria ya Succession Act, au unagawa kwa mujibu wa mila na desturi. Ndio kazi ya msimamizi. Ndio maana mimi sina tabu sana ninakuwa msimamizi. Mimi tabu yangu ni mwaka 2007 Sheikh Aldina aliandika wosia na aliusajili Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa msajili. Ali, wewe ulipopata usimamizi wako wa mirathi, kazi yako ilikuwa ni kusoma ule wosia na kugawa zile mali kwa jinsi marehemu alivyo. Sheikh, hii mali sio ya kwako, sio ya kwangu, si ya Sara. Hii mali ya Sheikh Mohamed. Yeye alivyojua kama binadamu kwamba atafariki akaacha wosia. Wosia maana yake nini? Kwamba nikifa haya ni hoja ya makesi yenu yote, usimamizi wa mirathi haya ni mambo ya familia. Lakini akishachaguliwa msimamizi wa mirathi, kazi yake anapashwa kutekeleza yale marehemu aliyo.
kidogo, naomba hizi hizi naziomba, nataka kukusomea kitu, nataka nisome kwamba huyu dada Sara alipokwenda kufungua hiyo mirathi yake, alimwambia huyo hakimu wake alipofungua, sisi hatukwenda.
Sio hakimu wake, hakimu wa mahakama.
Sisi ndio sisi hajatuambia twende, yeye kafungua, sisi hatujui.
Sema katibu, eka akiba ya maneno. Sema hakimu wa mahakama.
Samani, narekebisha kauli, nisamee, sina hakimu wangu, hapana.
Na una hakimu wako? Wewe una hakimu wako? Sasa mbona anakuwa na hakimu wako?
Hakimu wa mahakama, unisamee. Sasa hii anasema walieleza msimamizi kutofanya majukumu. Hapa nakuja maombi, amekuwa akimshawishi, yani yule anayeteuliwa kwamba wakili wake ndio kasema akimshawishi msimamizi yule aliyopita kuuza eneo hilo, ilhali eneo lina kuna wakfu, wakieleza lina wakfu.
Sheikh, eneo la nini?
Sisi tunaendelea kusoma
Ah, usiendelee basi, mimi sinajua. Sheikh, ni kocha kwako cha kwangu.
cha kwako.
Ile eneo la wakfu.
Sisi tunakwenda hiyo mahakama,
Nakuuliza ile eneo la wakfu.
lina sadaka, sio wakfu, lina sadaka ni eneo, ni sehemu tu iko ya madrasa, sehemu ndogo
Lina sadaka. Sio wakfu. Iko sehemu ni sadaka.
ambayo ndio wamesema wakfu.
Hapo Ni nini umesema?
Wewe weka mabano alafu mimi niendelee kusoma.
Tuendelee taratibu. Tunaenda kwa hatua. Kuna wakfu, kuna sadaka.
Ndio hiyo wako.
Wakfu. Kwa kuna wakfu. Nani alitoa wakfu?
Inavyosema sasa huyu tuendelee. Tunaendelea.
Sheikh, usinipangie.
Sijakupangia mheshimiwa.
Unajua bwana unaona unafika mwisho. Na kuuliza hili jengo lina wakfu? Nani katoa wakfu?
Mzee.
Katoa.
Lakini hakupeleka mahakamani. Ndio tunataka tuelezee.
Sasa unajua mimi nitamaliza hapa. Nataka tuende mambo ya mahakama na polisi. Mimi nitamaliza, natoa maamuzi yangu ya ardhi. Alafu wewe nitakurudisha mahakamani. Unaonaje nifanye hivyo? Kwa sababu ushasema eneo la wakfu. Mzee mwenyewe marehemu Sheikh Albina aliacha wakfu. Na mtu hapa kwenye proceeding sasa anasema eneo lina wakfu. Na wakili wa mjibu maombi anasema Bwana Ali alikuwa anamshawishi kuuza wakati kuna wakfu. Sasa mimi kilichonileta hapa
Yaani alikuwa kimshawishi huyu kwamba huyu anasema kuna watu, sio kama Bwana Ali kasema kuna watu.
ndio. Ndio nasema huyu anasema kuna wakfu.
Unaelewa?
Yaani nimekuuliza kuna wakfu, sasa kuna wakfu akasema kidogo.
Sawa sawa, lakini ningeomba kwamba wakati tunaendelea hapa tuendelee kusoma jinsi ilivyo, kwa sababu au kama unaona tuishie
Ndio hapo mimi nataka kujua neno la wakfu. Yaani tumalize tukubaliane kwamba hii nyumba ina wakfu. Na marehemu Sheikh Albina aliacha. Ndio. Fahamu hilo, tutaendelea mbele. Tuendelee. Hakuna wakfu. Sasa mbona umeniambia uko na wakfu?
hapa, si nimesema, ndio maana nikasema bora tuendelee uone wenyewe walivyosema.
Sheikh, hapa kuna wakfu au kuna wakfu? Mimi nasikiliza hata ndio idea yangu kuja kunisikiliza. Kuna wakfu hakuna. Kwa wakfu.
Sisi baada ya kuona hii, baada ya kufanya ndio maana tukaona ile sehemu ambayo ilikuwa ni darasa kwa madrasa sadaka jaria yake ya mzee tukainunulia sehemu
Bwana Michael, ulikuwa unajua kuna mgogoro wote wakati unanunua?
Hapana, nilikuwa
Ulikuwa hujui. Nani wakili wako?
wangu hayupo, yupo mahakamani.
Na fomu yako ya kuhamisha mali ulisainiwa na warithi?
Naam,
Fomu yako ya kuhamisha hii milki ulisainiwa na warithi?
kutoka kwa kwangu, kutoka kwao.
Kuja kwako
Msimamizi wa mirathi ndio ameuza kwa niaba ya warithi.
Ndio.
Kuna ile fomu ile
consent
Ipo.
ya consent of bequest ulisainiwa na warithi wote.
Ndio. Baadhi, kuna wengine hawajasaini.
Wengine
kasoro watatu wote tumesaini, ziko kwa makocha
hawajasaini. Useme wote. Ukisema wote maana yake ni wote.
yaani katika sisi 11 walosaini watu 8
Ndio. Watu 8. Watatu hawaja.
hawajasaini, ambaye ndio Sara bin Sara na Badruddin na Rahma, ndio watatu.
Sasa ulifanikiwaje uhamishe?
Naam.
Ulifanikiwaje kuhamisha milki?
Mimi mpaka sasa bado tujahamisha bado.
Hawajahamisha.
Bado.
Sasa mbona umetoa watu?
Naam.
Mbona umetoa watu?
Watu tumetoa kutokana na maelezo ya mahakama ilivyotueleza kwamba tuje kukusanya ndugu zetu.
Madrasa ipo?
Nini?
Madrasa ipo?
Madrasa haipo.
Imeenda wapi?
Tumepangisha mtu.
Wewe
Tumepangisha mtu.
umepangisha.
Ndio.
Sasa kwani wewe ni mmiliki wa jengo?
Sasa mzee wangu mimi ndio mmiliki kwa sababu hii nyumba nilivyonunua sina hati kutoka na nyaraka nilizonazo ndio mmiliki.
Una hati? Sasa unamiliki jengo bila hati?
Haiwezekani kusema mzee wangu mimi sio, yani bado hajaingizwa jina langu.
Una hati, yani una hati inasoma Michael.
Hapana, nimesoma jina la babake.
Hati inasoma Michael Makanika Nyamika.
Hapana, bado ndio tuko kwenye process.
Bana.
Mheshimiwa, swala ni hili.
Unasema huyu ni mke wangu kwa kuwa nina cheti.
Mimi hili unasikia mheshimiwa, mimi mheshimiwa nimenunua nyumba kutokana na hao walioniuzia hapa. Aliyeniuzia nyumba. Na amesema wewe Mike endelea kufanya shughuli zako.
Hii nyumba unaimiliki, una hati.
Hati ninayo alibadilishwa jina.
Sema uko katika process, wewe imekwama kwa msajili, ikawa inasubiri hukumu kutoka mahakamani katika ambayo ndio hii inaelezwa.
Niko kwenye process.
Lakini sasa hapo ni kwamba yeye sio mmiliki, kwamba yeye yuko katika process kama kwamba huyu ilikuwa inasubiria hii ambayo mahakama imetoa mwongozo, lakini juu ya hapo hapo kukatwa na rufaa hii unaweza kusoma mheshimiwa kama imesoma ambayo inaeleza, lakini yeye
Kwa Michael wewe mmiliki sio mmiliki?
Mimi ni mmiliki.
Una hati inasoma Michael Makanika Nyamika.
Hati nasoma. Sababu iko kwenye process, ndio tulikuwa tunaendelea kwenye process. Sababu tukwama kule tulikuwa tunahitaji
Sasa Michael, nikupe mfano gani? Nimesema mtu anakuuliza huyu bibi mkeo, anasema niko kwenye process ya kumuoa. Sasa atakuwa mkeo? Maana kutokea mfano rahisi uweze kuelewa. Wewe sio mwanasheria. Yaani ili mke awe mkeo lazima uwe na cheti cha ndoa. Useme nimetoa posa, Nimemtongoza, ni kwenye process, nimetuma mshenga. Hizo ni taratibu. Sio kila aliyotuma mshenga ataoa. Sio kila aliyotoa mahari ataoa. Sio kila aliyotongoza ataoa. Ili uoe lazima uwe na cheti. Sasa ili uwe mmiliki wa nyumba na ardhi lazima uwe na hati. Una hati na jina la Michael Nyanika Nyanika. Kwa hiyo wewe sio mmiliki wa nyumba. Hati inasoma Ali Mohamed, lakini na Ali Mohamed Aldina naye si mmiliki wa nyumba hii, ni msimamizi wa mirathi ya marehemu Sheikh Aldina. Ndio maana nakuuliza sana, wakati unaingia kwenye hii fracas hii ulijua ina
Nilikuwa sijui.
wewe sio mtu wa Kariakoo?
Mtu akapenzi nilikuwa sijui.
Ulijua nyumba ya nani?
Ali Mohamed
Ya kwake.
na wazazi wao, ilikuwa baba yao.
Kwa ulijua nyumba ya mirathi. Sasa ukishajua nyumba ya mirathi, ulijua warithi wako wangapi?
Warithi kutokana na takwimu wao walisema wako 11.
11. Ulikutana nao warithi 11.
Baadhi wengine walikutana nao, wengine walisema hao warithi kwamba bana haina shida kwa sababu wengine walikuwa mbali, vikao vya kukaa pamoja kila siku, sisi ndio tunasimamia na taratibu zingine zinaendelea. Lakini tukutane mmoja baada ya mwingine inakuwa ni shughuli, wengine hawapo, wengine wako msafiri, kwa hiyo inakuwa ni shida. Sisi ndio tunasimamia kila kitu, hamna tatizo lolote.
Walikuthibitishia wao watamaliza kila kitu.
Ndio.
Sasa mimi nalisema kwa Watanzania wote, ukinunua nyumba ya mirathi uzingatie kwamba msimamizi wa mirathi sio mmiliki wa ile nyumba. Ile nyumba ina warithi. Inawezekana msimamizi wa mirathi naye ni mmoja kati ya warithi, inawezekana kuna warithi sehemu nyingine. Kwa Mtanzania yoyote ananunua nyumba ya mirathi afanye jitihada zote akutane na warithi wote waliosafiri, awafuate waliko. Kwa ukinunua nyumba ya mirathi hakikisha unanunua kwa warithi. Sawa sawa. Sasa hii nyumba ina msimamizi wa mirathi lakini ina wasia kuanzia mwaka 2007.
Ila kwa sababu usia wa kuonesha sikujua kama nini kinachoendelea. Sababu angekuwa amenipa ule usia
Sasa kama huyu hakuonyesha wosia alowacha baba yake, manake huyu alikumisinform, alikupa taarifa zisizo rasmi, ikiwemo malizana na mimi, hao wengine nitamalizana nao. Haya, mpaka leo umemalizana nao? Hao watatu wamekupigia saini? Mimi nitachomshauri achukue wosia wa marehemu, atekeleze aliyohosia marehemu na akasajili wizara. Na mimi nikwambie, pale usipate tabu, huo muamala wako hautofika mwisho. Hiyo hati haitoingizwa jina lako, haitoingizwa jina lako kwa sababu umenunua mali ambayo tayari marehemu mwenye mali yake aliacha wosia, na moja kati ya wasia kuna wakfu hapa, kuna madrasa. OCD. Mengine yote yachelewe, lakini madrasa leo irudi hapa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Takbir!
Mengine yote yachelewe. Nitoka hapa nitamwambia kule madrasa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wosia umeandikwa vizuri, umesajiliwa kwa msajili, lakini akasema floor ya pili itakuwa madrasa maisha yote. Lakini bwana Michael, kuna kitu unamdanganya. Sio, nikiangalia huu mchakato unavyoenda, jinsi ulikuwa mnaenda, lazima ulikuwa unajua kuna kitu hapa katikati. Na hapa Kariakoo kuna maneno ya watu wengi.
kabisa. Unaweza kupata mbili maneno ya usia.
Sasa mwambie wakili wako afungulie kesi huyu bwana aliyokudanganya. Mimi sitaki kutumia maneno magumu. Huyu bwana amekudanganya kwamba nitamalizana na warithi wote. Hamna mtu mwenye uwezo huo. Kila mrithi ana haki yake yeye mwenyewe ya kusema mimi wangu nataka. Kwa wako sadaka ya mtu. Yeye huko alikolala anaamini ameacha hapa zakatujalia yake inamtangulia huko mbele. Kuna mtu katoka anaipeleka Temeke. Kwa nini hapo Temeke? Kwa nini alikuwa haya kusema mimi nikifa nyumba uzeni katika kiasi mtachouza chukueni shilingi kadhaa jengeni sehemu yoyote Dar es Salaam ama jengeni Temeke. Sangesema. Ndio maana wasihi sana wa Tanzania muandike wosia. Duniani hapa tunapita. Waislamu wanajua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tunajua bwana alitoa, bwana ametoa. Ni ubishi tu wa kibinadamu.
Waziri utakwisha, ujeri utakwisha, utakufa. Na Sheikh Aldina amefundisha jambo kubwa, kaja kusajili kwa msajili. Maana ushaandika wosia ukamwachia shehe, ukamwachia mwanasheria, akija kufungua pale kwenye msiba, watu wanaanza kuruka. Hasa hii sio ya baba. Aliusajili kwa mtu ambaye ana mamlaka ya kisheria kwa nchi hii kusajili nyaraka. Upo isa msimamizi wa mirathi ukatekeleza wosia wa marehemu. Ndio kazi yako kwa na mahakama. Kama wosia wa marehemu ulisema uza, uza. Kama wosia wa marehemu ulisema gawa, gawa. Kama wosia wa marehemu ulikuambia nyumba nzima iende wakfu, unachukua kama msimamizi wa mirathi unapeleka wakfu. Na mahakama sema nimetimiza wosia. Baadaye nani kisha alisema pale nakala ile wosia. Pale pale nani msajili? Utoe copy certify kwa DC, kwa nakala yako upeleke kwa mtendaji wajue utoe CD.
Mheshimiwa, umeniambia kwamba ile madrasa
Nimesema hii nyumba sio ya kwako. Hii nyumba marehemu Aldina. Huyu msimamizi wa mirathi marehemu nitaenda kupatia pia nakala ya wosia wa marehemu Aldina ili yeye kama msimamizi wa mirathi autekeleze. Katika yale yaliyotekelezwa yale atatekeleza. Lakini nasema kwa kimi kinachoniumiza zaidi, ambaye hana mtetezi, kwa sababu wenzake walizoea wanapambana, ambaye hana mtetezi ni madrasa. Ndio OCD la kuanza nalo OCD aanze na hii madrasa irudi, watoto waanze kusoma dini hapa. Mwenyewe kalala anataka kuombewa dua. Wewe mwambie wakili wako aanze nao mabwana. Mimi kwa kushauri tu, ushauri wa bure usinilipe. Jambo la kuambia tumalizana na watu alikuongopea. Hakuna msimamizi wa mirathi anamalizana na warisi. Msimamizi wa mirathi anakuletea warithi wote, anakuletea na wosia, unazungumza nao mmoja mmoja. Nyumba hii sio ya Ali, nyumba hii ya marehemu. Wewe unanunua nyumba kwa marehemu. Ali anamwakilisha marehemu, sababu marehemu hawezi kusema. Baba, ushauri hapo hujatosha? Tosha. Bwana, asanteni.